Mungu yupo. Tena nataka nikupe siri hii. Mungu habariki mikono mitupu. Yaani Mungu habariki mikono mitupu, ndio ujumbe nataka nikupatie katika jioni ya leo. Mungu habariki mikono mitupu. Tunafungua kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 2. Biblia inasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii, alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Sema amen. Sikia nikwambie. Nikwambie kwamba Mungu habariki mikono mitupu. Naomba unisikilize. Huyu mama alikuwa na mume wake, na huyu mume wake alikuwa ni mcha Mungu ambaye alikuwa ni mtumishi wa Elisha. Hatima yake yule baba akawa amefariki. Baada ya kufariki, akaacha madeni kwenye nyumba yake, ameacha shida kwenye familia yake, ameletea matatizo nyumba yake. Kwa hiyo hali ikawa ni ngumu kwa yule mama. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba kabla ya kuendelea, kwamba kama una madeni ya vikoba, una madeni ya nini, lipa. Huwezi kujua maisha yako yanaondoka lini, na huwezi kujua nini kinatokea mbele yako. Usije ukawachia watoto na mke wako familia matatizo. Na wala we mama pia nikushauri kwamba pia kama una videni vibaya vinavyokusababishia mikataba migumu, kusababishia nyumba ikabebwa, aidha watoto kachukuliwa mateka, anza kulipa leo, anza kurejesha kwa utaratibu. Maana huyu baba unaona kitu ambacho amekiacha, ameacha matatizo mazito kwenye familia. Kwa hiyo basi sitaki kuendelea. Kwa kipindi hicho ulikuwa mtu akidaiwa kama ameshindwa kulipa, aidha ameondoka kabla kulipa deni, kulikuwa kuna sababu kubwa ya yule mdeni kuja kubeba watu walioko nyumbani mwako na kisha kuwafanya watumwa. Na kija kuwafanya kuwa watumwa. Kwa hiyo huyu mama akabaki na hali ngumu. Wale wajamaa wa deni wakuwa wamefika, wao lengo lao ni moja tu, ni kuwachukua wale watoto na kwenda kuwafanya kuwa watumwa. Hebu fikiria, mama amebaki ni mjane, mume wake amemuondoka, halafu watoto ambao angekuwa ni faraja kwa huyu mama, halafu wanaondolewa, wanapelekwa. Yule mama alisikia uchungu mzito, ikabidi akaenda kamlilia Elisha. Akamwambia, mtumishi wako amekufa na wadeni wamekuja kubeba watoto wangu. Mama kalia sana, akalia sana huyu mama. Huyu mama alilia mno. Inawezekana wewe unakuwa unalia wakati mwingi ukimwambia Mungu nibariki, Mungu niinue, Mungu nifanikishe, bariki kazi zangu, lakini swali linabaki vile juu kwamba una nini mkononi mwako ili Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha akamwambia, una nini mkononi mwako? Yule mama akamwambia ya kuwa sina kitu chochote nyumbani mwangu ila chupa tu ya mafuta. Ashukuriwe Mungu, huyu mama alikuwa na chupa ya mafuta. Elisha ukiendelea mpaka chini hapo kisomo kuanzia mstari wa 3 na kuendelea, alimwambia kaazime kwa majirani, wala usitake vichache, beba vingi. Yule mama akafanya hivyo kwa imani. Yule mama kaenda kachukua machupa, vitu vyote, vyombo vya watu wengi, akaja, hatima yake muujiza yule mama ukapatikana. Ndugu yangu, Mungu habariki mikono mitupu. Lazima uwe na kitu ambacho kitasababisha muujiza wako ili Mungu akutendee. Kwa hiyo nikusihi tu kwamba inawezekana unalia sana ukimwambia Mungu akusaidie, swali linabaki kwako, una nini mkononi mwako ili Mungu akubariki? Sababisha jambo la kukumbukwa au la kubarikiwa na Mungu. Kama una shilingi 50,000, 100,000 na kuendelea, iweke mikononi mwako, inenee Mungu. Mwambie Mungu, hii 100,000 nataka nifungulie biashara. Mungu atafanya. Kama na leseni, nenda kwenye magari, kwenye makampuni, uombe kazi. Aidha una chochote mkononi mwako, aidha ni vyeti vya elimu, nenda, usiogope. Mungu atakutendea jambo kwa sababu kuna kitu mkononi mwako. Lakini kama huna kitu, itakuwa ni ngumu kujibiwa. Kwa hiyo nikusihi tu kwamba anza kuchukua hatua na Mungu atakubariki. Sema amen. Yes.